Mtu wa Mungu, leo nataka nikupe habari njema kwenye maisha yako kwamba chochote kile ambacho kimekusumbua hakipatikani kwa muda mrefu, leo kimeshagonga mlango na kimeshakaribia kwenye maisha yako. Umaskini, kukataliwa, kukata tamaa, yote hayo leo yameshaondoka. Majanga, vikwazo, vyote vimeshaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka leo nikupe taarifa, mtu wa Mungu, maumivu yoyote, changamoto zozote, vikwazo vyovyote, hali mbaya yoyote imeshaondoka. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mtakatifu. Haujawahi kuumia na kamwe hautoumia tena. Watu walioleta mashambulizi hawatokuona. Chochote kitakachokuwa kinakuja kwa siri kukuharibu kitaharibika chenyewe, lakini wewe utakuwa salama. Namuona malaika wa Bwana atakulinda na kutangulia. Roho Mtakatifu atakulinda na kutangulia. Ukuu wa Mungu utakuzunguka na kibali cha Mungu kitakuwa upande wako. Kuanzia leo tamka maneno haya. Sema, mimi sirogeki. Mimi sitokufa, nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mimi niko juu, sitokuwa chini. Mimi nimebarikiwa na nimbarikiwa. Nitabarikiwa niingiapo na nitokapo. Kila nitakako kanyaga patanzalia utajiri na mafanikio. Naona kila silaha zozote zinazokuja kuniangamiza zikiangamia na kutoka kwangu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mbarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, familia yangu imebarikiwa. Mimi ni mshindi na sitorudi tena nyuma kamwe. Nitazidi kusonga mbele kwa vifijo, tarumbeta, na katika jina la Yesu Kristo nimezingirwa na moto wa Roho Mtakatifu. Nitastawi kuliko wao, nitafanikiwa kuliko wao, nitainuka kuliko wao, na mimi nitakula matunda ya ufalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Yesu kwa makofi, kwa baraka, kibali, mafanikio, kustawi, kuwa nyota na kuwa mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Kamwe wewe sio mlaaniwa na hautokuja kulaaniwa maisha yako yote, kwa kuwa Roho Mtakatifu amekubariki, Yesu Kristo amekubariki, na damu ya Yesu Kristo imekufunika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.